Lakini Caroline Wanjiku Muriithi ameibuka kuwa mwanamke pekee aliyechaguliwa kama mwakilishi wadi katika bunge la kaunti ya Kirinyaga katika uchaguzi uliopita. Kati ya wadi 20 kwenye kaunti hiyo, Wanjiku aliibuka mshindi katika wadi ya Karumandi eneo la Gichugu baada ya kuzoa kura 4834 na kuwashinda wagombeaji wengine 11. Mwanahabari wetu Ruth Sarmwei anatupa maelezo zaidi.
Anafahamika na wengi kwa jina la utani wa Kaimbi. Alijitosa kwenye ulingo wa siasa mwaka wa 2006 alipoteuliwa na mgombea mwenza wa muungano wa Azimio la Umoja Martha Karua kuwa diwani kwenye baraza la kaunti ya Kirinyaga chini ya chama cha NARC Kenya. Baada ya mapumziko marefu, Wakaimbi alijibwaga siasani tena kugombea kiti cha uwakilishi wadi wa eneo la Karumandi mwaka wa 2013 bila mafanikio, na hapo alilazimika kurejea tena kwenye biashara.
Nimepitia mambo mengi sana katika hiyo safari yangu ya hiki kiti cha 2022 kwa sababu nilienda nominations za UDA, tulikuwa na wanaume wanne na mimi mama peke yangu, nikawabwaga hao wanaume katika nominations. Mwenye aliibuka kuwa wa pili akakataa matokeo, akanipeleka kotini. Tulienda kotini mara nne kwa sababu alinipeleka mpaka High Court, lakini hiyo safari yote nikawashida.
Kabla ya hapo, Wakaimbi alihudumu kama mwakilishi mteule katika bunge la Kirinyaga kwa miaka 5 alipokuwa ameteuliwa na chama cha Jubilee mwaka wa 2017.
Mwenye alinifuata alikuwa chama cha Jubilee, nikambwaga na difference ya more than 1,000 votes. Huyo alikubali. Kwa hivyo as we speak, I'm the only lady who qualified all, ama mwenye aliweza kushinda kiti ya MCA katika kaunti ya Kirinyaga.
Akiwa na watoto 4, Caroline Wanjiku Muriithi anaeleza kuwa ushindi wake umekuwa mfano wa kuigwa kwa wanawake wengi.
To women who have contested and lost, I want to encourage them that Mswahili alisema kuvunjika kwa mwiko sio mwisho wa kusonga ugali. If I decided to quit in 2013 or in 2017, maybe I could not have gotten it this time round. So they should be consistent.
Sasa anatoa ahadi kwa wakazi wa eneo hilo kuwa atafanya kazi kwa bidii kutimiza wajibu wake kwa wananchi waliomchagua. Ruth Sarmwei, NTV.